Moja mtazamaji, niko na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kalambo Bwana Shafi Mpenda ambaye anajaribu kutuelezea ni namna gani pengine wamejiwekea mikakati katika kuhakikisha mazingira yanakuwa safi na salama hususani kwa wilaya hii ya Kalambo. Ikumbuke kwamba siku ya leo ni siku ya mashujaa ambapo wananchi pamoja na watumishi wa umma wanaikumbuka siku hii kwa kufanya shughuli za usafi hapa katika halmashauri ya Kalambo.
Tumeweka mpango, tunazo sheria ndogo ambayo inafanya kazi kwamba kwa wale wote ambao wanachafua mazingira yetu, kwa wale kaya ambazo zinakuwa hazizingatii taratibu za usafi na mazingira, basi sheria ndogo imekuwa inafanya kazi. Lakini pia wataalamu wamekuwa wanapita na kutoa elimu na kuelekeza wananchi wetu namna bora ya kuwa na vyoo bora ambavyo vyenye staha, ambavyo vinaweza vikatusaidia kuepukana na magonjwa ambayo yanawezekana kuyaepuka. Lakini pili, kupitia fedha za miradi ya WASH na SWASH tumekuwa tunazitumia fedha hizo vizuri kwa ajili ya kujenga vyoo bora katika maeneo ya mashuleni, lakini katika maeneo ya zahanati zetu. Kwa kufanya hivyo, inatoa mwamko kwa wananchi pia kuhakikisha kwamba na wao katika majumba yao, maeneo ya makazi, wanakuwa na vyoo bora na wanafuata huo utaratibu ambao umewekwa. Kwa hiyo nitoe tu rai kwa wananchi wetu wa Kalambo kwamba tuzingatie maelekezo ya wataalamu wa afya wakati wote, lakini tujali afya zetu kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na vyoo bora, lakini tunafanya usafi wa maeneo yetu ya makazi wakati wote.
Siku ya Mashujaa ni siku ambayo tunakumbuka huduma na kujitoa kwa mashujaa wetu kwa ajili ya taifa la Tanzania, na ikiwezekana wapo waliofanya huduma hiyo hadi ikawagharimu uhai wao kwa ajili ya uzalendo kwa taifa lao la Tanzania. Na siku ya leo sisi tunaiadhimisha kwa kufanya huduma kwa jamii. Kwa maana hiyo tumefanya usafi eneo la hospitali ya wilaya, lakini pia ni huduma. Siku kama hii ni chachu kwa vijana, inatukumbusha sisi ambao tuko katika nyakati hizi kujifunza kutoka kwa wenzetu. Inapotokea haja ya kujitoa kwa taifa lako, ujitoe kwa uzalendo, hata pale ikikugharimu maisha yako, ni kwa ajili ya taifa lako na kizazi kijacho.
Leo tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha hii siku ya mashujaa wa nchi yetu ambayo kila mwaka nchini Tanzania huwa inaadhimishwa tarehe 25 ya mwezi wa 7. Na leo ni siku ambayo tunaadhimisha kama ilivyo miaka yote. Tunawakumbuka mashujaa wetu namna ambavyo walipambana kuhakikisha nchi yetu inafika hapa ilipofika. Na sisi katika kuwaunga mkono leo tumekubaliana katika halmashauri yetu hii ya Kalambo kufanya maadhimisho haya katika eneo hili la hospitali yetu ya wilaya, kuhakikisha kwamba tunashiriki kwenye kufanya usafi na kuweka mazingira yetu ya hospitali ya wilaya katika hali ya usafi. Lakini nitoe wito. Matukio haya kwa hii miaka ya karibuni imekuwa ni kama tunayafanya kwa zimamoto hivi. Sasa ni muhimu sisi katika wilaya yetu ya Kalambo tutengeneze utaratibu. Na kimsingi utaratibu ambao ninauelekeza kuanzia sasa ni kwamba kila inapofika Jumamosi ya mwisho wa mwezi ni lazima kila mmoja kwenye mazingira yake, wanaofanya kazi katika hospitali, wanaofanya biashara kwenye maeneo ya biashara, kwenye makazi binafsi, kila mmoja na familia yake katika eneo lake la makazi, iwe ni siku ya kufanya usafi kuanzia saa 12:30 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi, ili kuhakikisha kwamba wilaya yetu na halmashauri yetu kwa ujumla inakuwa safi muda wote na sio kusubiri tu siku zenye matukio maalumu kama siku ya leo.